Lakini ashukuriwe Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo Bwana amenifundisha nije niseme na wewe, ya kwamba Mungu ana uwezo wa kukuchomoa katikati ya kuta zozote ambazo adui amezikusudia ili kukubakisha hapo ulipo. Mungu ana uwezo wa kukuchomoa. Ndiyo sababu maandiko yanasema yule Rahabu akiwa pale, iliwalazimu raia wale kupiga kambi wauzunguke Yeriko mara 6, na siku ya 7 Biblia inasema wakaamrishwa wauzunguke Yeriko mara 7. Halafu itakapopigwa tarumbeta wapige kelele na ukuta utaanguka. Watu wa Mungu, ukisoma tu hivi unaweza ukaenda haraka ukajua ni ukuta ulianguka. Mimi nimepata kwenda Israeli, nimefika eneo hilo linaitwa Yeriko, eneo hilo ambalo huo ukuta ulijengwa. Yaani sio tu ukuta ulidondoka, Mungu alifanya tukio ambalo watu wanaotafsiri wanakuambia sio ukuta ulidondoka, ni kama ukuta ulimezwa, kwa sababu ilikuwa ni bonge la kuta, alafu likarudishwa chini, likasidiwa. Yani sio uone matofali tofali, ukamezwa, ukayeyuka, ukadidimizwa, ukapotea. Yani mnakaa mnaangalia, pameshushwa, pamepigwa level. Hii inanipa ujasiri wa kusimama hapa nikuambie, ukuta wowote, bila kujali urefu, unene, ukubwa, upana, uliosimama kukuzuia usifike pale Mungu anataka ufike, Bwana ataruhusu neno kwenye ibada hii, na hiyo kuta itashuka na watu wataanza kukuona na Kanani yako itaonekana, maana huo ukuta ndio uliokuzuia usiione Kanani. Hebu inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila ukuta uliozuia hatima yangu, kila ukuta uliozuia baraka yangu, leo kwa jina la Yesu ukuta huo unaanguka chini, na mimi napokea neema ya kumiliki na kutawala kwa jina la Yesu. Shout amen.